وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii ya ibada ya Ijumaa kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, sote tumche Allah, hasatan masiku kama haya, masiku bora ambayo Mwenyezi Mungu ameyateua katika siku 360, basi masiku 10 haya ameyateua kuwa ni masiku bora mpaka akayapia. Tumche yeye, lakini pia tujipambe na kufuata mwendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika hutuba fupi hii tujifunze subira, tujifunze as-sabr wa tahammul, tujifunze subira na uvumilivu. Halafu pia tukumbushane japo kwa uchache, baada ya leo, kesho, kesho kutwa kuikabili siku ya Arafa ambayo ni fadhila katika umma huu tumepewa sisi. Mara nyingi Waislamu, Allah ameeleza aya nyingi kuhusiana na uvumilivu. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiris sabirin ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin innama hum bighairi hisab. Aya hizi nyingi zote zinaashiria mtu kuwa na subira. Aliulizwa Rasulullah au aliulizwa mmoja, ma huwa sabru, nini maana ya subira? Akasema maana ya subira ka antakula almirara bighairi ta'abbus. Subira ni kama vile kula kitu kichungu kama shubiri, alafu bila kukunja uso. Uletewe kikombe kidogo cha kahawa chenye shubiri, alafu unywe ukiwa unatabasamu kwa uso wako wote, hata ile kuona uchungu uchungu, hiyo ndo maana ya subira. Magumu ya kupate, matatizo ya kukute, lakini ukawa ni mwenye kutabasamu. Wenyewe wanasema toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Na kuna faida gani kusubiri katika matatizo? Walan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr. Huwezi kupongezwa, huwezi kupata daraja, huwezi kupata cheo wewe mpaka upatwe na magumu, upatwe na mabaya, upatwe na mitihani, alafu ndani ya mitihani ile ukawa mvumilivu, utavalishwa alwadhifa, utapata cheo. Na Muislamu usiseme asa mwisho hapa nishashindwa. Hakuna subira yenye mwisho, na mara nyingi ule mwisho wake ndio Mwenyezi Mungu analeta nusra na msaada wake. Isbiru wasabiru, kuweni na subira na mfanikiwe na mshinde katika subira. Mwenyezi Mungu katika siku alioziumba dunia, kuna siku moja, siku ya Jumanne, yaumu thulathai.
Siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu aliumba talaka. Siku ya Jumanne aliumba madeni, aliumba kesi, aliumba misukosuko, aliumba tabu, aliumba makruhati, vile vitu ambavyo mimi na wewe hatu. Kwa nini ameumba mitihani siku ya Jumanne? Ili tupate kuwa na subira, ili apate kutuingiza peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira ni kitu muhimu sana. Angalia, mtu mmoja alimfuata shekhe wake akamwambia, shekhe, kwa kweli mimi nina mitihani mingi na majanga mengi, shachoka sasa. Kwa nini napatwa na mitihani? Kidogo nimepigwa, nimesukumwa, kidogo nimepanga nyumba, nimefukuzwa, nimepewa notisi. Shekhe akamwambia, mitihani yote hii kwa sababu wewe huna subira. Ukisikia inna Allaha ma'as sabirin, ni maneno ukiandika ubaoni yanaandikika kiwepesi sana, lakini kuyaleta ndani ya nafsi wallahi si kitu rahisi. Subira zinawashinda hata watu wa dini. Subira zinawashinda mpaka maimamu. Angalia, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Ukisoma Ali Imran aya 133, Allah anasema hivi, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh, hembu kimbilieni katika pepo itokamanayo na Mola wenu, kimbilieni katika maghfira itokamanao na Mola wenu ili mpate pepo upana wake mbingu na ardhi. Lakini akasema uiddat lilmuttaqin, lakini pepo yenyewe amewaandalia muttaqin. Man humul muttaqun, ni wakina nani? Akawataja alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anasema wacha Mungu wa mwanzo, na hili linahitaji subra. Alladhina yunfiquna fi sarra, wale wanaotoa vyao katika taa ya Allah kipindi biashara zimekusuka zimekunjuka, kipindi biashara zina faida kede kede, anazo pesa, ikihitajika sadaka msikitini, kwa fukara, kwa mayatima, anatoa. Lakini Allah asema fi dharra, kipindi biashara kasada, zimeingia hasara, biashara zimeharibika, anatizama umuhimu wa jambo, hatoi kwa sababu anacho. Lakini Allah akasema walkadhimina alghaidha, na wenye kuzificha hasira zao, kuzizuia hasira. Hizi hasira ziliumbwa siku hiyo ya Jumanne, na kuzuia hasira si kitu kidogo Waislamu. Mpaka Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, atakayeficha, atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kufanya alichofanyiwa, hicho kitendo cha kuzuia tu ile hasira, da Allahu subhanahu wa ta'ala yawma alqiyama min khalaiki albashar yukhawiruhu min huril ain. Basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita mtu huyu amchagulishe ile siku ya mahshar, kwenye vichwa na shingo za watu wanashangaa, amchagulishe mtu huyu mwanamke wa peponi. Kisa nini? Alitukana kwa daladala, akakubali, akasema hewala, basi yaishi. Samehe, akazuia hasira zake. Si kitu rahisi. Shekhe akamwambia yule bwana, ama wewe yote yanayokusibu kwa sababu huna subira.
Ungekuwa na subira, usingefukuzwa kazi, usingebishana. Akamwambia sasa nifanye nini? Nipe dawa basi niwe na subira. Akamwambia nitakupa uradi huu, ya sabu ya sabu, au mara zote sema inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Haya, niachie sadaka yako, nenda zako, kilma hiki kisikutoke. Lolote litakapokuja usiwe na haraka. Ukiona jambo mbele yako ifikirie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo liangalie kwanza mwisho wake utakuwaje. Na hii ni sifa ya Muislamu. Leo mkeo kakuudhi, unataka utoe talaka, hebu fikiria mwisho wake itakuwaje. Huu ushetani na vurugu na haraka zinatokamana na maibilisi. Muislamu ukihamaki, hiyo sifa ipo, hebu kaa chini kidogo, kaa kitako. Ukiona bado hasira nyingi, hebu kunywa maji baridi. Ukiona bado tawadha. Ukiona bado lau qulta, lau ungesema a'udhu billahi la dhahaba ma yajibu. Hadithi ya Mtume, alimwona mtu mmoja akakasirika mpaka shingo imefura. Ungemwambia aseme tu a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba ma yajidu. Walikuwa watu wawili hata sahabani wanatukanana, na wewe mwenyewe hivyo hivyo, na wewe mwenyewe. Basi akakasirika sana, akaambia yule mtu, Mtume akamwambia sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shetani ameumbwa na nuru ya moto, anakutia joto, ndio maana ukiwa na hasira una sweti, unaona bora ufanye kitu. Sasa ukifanya kitu anta dhaif, we mnyonge. Mtume asema laisa shadidu bisara, sura ni kuruka mieleka ile kama ya kina John Cena wale, ni kupigana mieleka. Sasa si mtu mkali, si mtu mwenye nguvu, si mtu shujaa atakayefanya haraka kulipiza kibao alichokipigwa. Lakini mtu anasema innama shadid walakinna shadid kwa adatu hasri. Ukitaka kumjua mtu mwenye nguvu, mtu alokuwa shujaa, sikiliza maneno haya: man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule atakayemiliki, atakayeizuia nafsahu. Waislamu, nafsi imeapiwa ndani ya Qur'an, wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, wa nafsin wama sawaha inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimi al-umur. Mwenyezi Mungu huambiwi kaapa sehemu, ila anaapa na mambo makubwa. Kadhalika nafs allati tahmilu baina jambaika, hata nafsi yako iliyoapiwa ndani ya Qur'ani ni jambo kubwa. Nafsi imetajwa mara tatu, wama ubarri'u nafs wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nabii Allah Yusuf kaitaja nafsi yake ndani ya Qur'ani, imetajwa. Kisha Mwenyezi Mungu akaitaja tena ya nafsul mutmainnatu rji'i ila rabbiki radhi. Hiyo ni nafsi ya pili ndani ya Qur'an. Lakini katika sura Qiyama kuna wa nafsi lawama, kuna nafsi ya kujilaumu, zimetajwa nafsi. Japo kuna nafsi nyingine chafu haikutajwa ndani ya Qur'ani, nafsun ma lahu qima. Sasa nafsi ukiweza kuizuia, iko hadithi kule, hadithi qudsi nasema in gharartuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka. Kama ukitembea unaangalia miraba yako, misuli, mimi natisha, niko sawa na nguvu. Ikiwa zitakudanganya nguvu ulizokuwa nazo brother, mbona nafsi yako inakushinda? Mbona huwezi kuzuia nafsi? Mmoja katika tabiini anasema haqu yuljam min al-ibil, usifikirie cha kununuliwa kamba ni ng'ombe, ni mbuzi, ni ngamia. Kinachofaa kununuliwa kamba kikafungwa ni nafsi. Hii itakiwa uipigie mahesabu sana.
Ikiwa itakughuri nguvu, uwezo, mbona nafsi yako inakushinda katika mambo mengi? Inawezekana mtu akawa na nguvu nyingi, mulaqim, lakini unamkuta analia machozi, anakonda, anapoteza uwezo. Nafsi yake imemshinda kwa sababu kuna kibinti kidogo kinamsumbua akili yake, na nafsi imeona saada iko pale. Inawezekana mtu ni muungwana hurrim, mtu wa maana kabisa, lakini muda mchache anapita na kuyuni, kapigwa pingu, kamlawiti mtoto mdogo, alafu ni ustadhi wa madrasa. Hamjai kuona mtu mmoja anasomesha watoto akakamatwa, anamnyonyesha mtoto mchanga dhakari yake. Wewe umerogwa? Una shida gani? Nafsi, nafsi. Na hakuna hata mtu mmoja atafanikiwa ila yule mtu ambaye ataenda kinyume na nafsi yake. Sasa Mtume anasema si nguvu kupigana, kuamua, walakina mashadid, mkali, mwenye nguvu, muogope. Man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule atakayezuia hasira zake wakati wa kukasirishwa sana. Unajua unaweza ukakasirishwa mpaka ukadondoshwa na pressure. Hapa ukiweza kuizuia nafsi, makeyala alasaf, fedheha. Hata mimi nisimame hapo, alafu mara unashangaa huku mtu anakupiga kibao, watu wote msikitini wanakuona, fedheha kubwa hiyo. Kimtizama, kwa nini kanitia kibao? Nafsi inakuambia tafuta chuma kilichonyoka, nondo nzuri, tandike moja ya kichwa. Tena kabla hajakaa sawa muongeze nyingine, tena kabla hajakaa sawa, kisha ujiambie hata mjinga haendi peponi. Lakini ile hisia ikija ikapanda, ukataka kufanya maamuzi, kisha ukasema namsabihi kwa ajili ya Allah, nenda brother, kafanye kazi zako, basi ashakwisha. Mtume anasema we ndo mwenye nguvu, ndo mwenye akili, ndo shujaa. Na siku ukiamua action, action yako ni kubwa sana. Kila aloacha hapa msikitini kampa mkewe talaka ni kukosa subira ya kuvumilia. Na mengi sisi tunaharibu kwa sababu ya kukosa subira. Anger is rules, hasira ni hasara. Kwani wangapi tumefukuzwa kazini kwa sababu ya kukosa subira tu? Subira ni tamu bwana kuliko asali, lakini ni chungu kuliko shubiri. Hii subira ukikosa kuwa nayo, maisha yako yataharibika sana. Kuna hasara kama 10 za mtu kushindwa kuwa na subira. Ya mwanzo, mtu asiokuwa na subira, hata zile kinga zake za mwili anazidhoofisha, anapata uchungu mpaka anaweza kuwa na madonda ya tumbo, na vitu vinaisha kwa kupuuza tu basi, apuuze tu mtu basi. Lakini mtu anayekosa subira, maisha yanaharibika. Mfano, huyu bwana aloenda kwa shekhe lake akamwambia, Shekhe, mimi kwa kweli mambo yangu yanaharibika. Akamwambia, huna subira. Sasa kuanzia leo ushatoa sadaka, maneno na uradi wako, soma inna Allaha ma'as sabirin, litakalo kutokea, think before doing, fikiri kabla ya kutenda, tena fikiri njia iliyokuwa ya sawa. Angalia Mtume siku moja anamwambia sahaba mmoja, asema inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah. Anamweleza kina Abul Qais, wewe una mambo mawili wallahi Mwenyezi Mungu anayapenda. Yani kila Muislamu ambao hana hayo aingie hapo, alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Ana, ukiwa na sifa ya anatu, likikujia neno au tendo hulichukui jumla jumla, kwanza unaliweka mikononi na unaliweka katika mzani. Hili jambo limeingia sasa hivi, nimeambia fulani kanitukana namna hii, nikiamua na mimi faida zake na hasira zake na hasara zake, nikifanya hivi katika jamii, vipi litakuwa jambo kama hili? Unachekecha mambo. Muislamu itakiwa uwe hivi, usiwe mtu wa haraka. Huyu bwana akaondoka kwa shekhe lake, akaondoka nyumbani. Alipofika nyumbani, aliingia usiku mkubwa, kaingia nyumbani kwake, watoto washalala.
Ana funguo zake. Kufungua ndani pale kitandani mwake, akakuta watu wawili wamelala, mke na mume. Alafu wamechojoa nguo zile, wameweka kwenye henga. Kaona suruali ya mume na begi. La haula wala quwwata. Yani mimi nimeenda kutafuta matibabu, mke wangu ananisaliti. Anafikia stage kama hii, dhulma kiasi gani ananifanyia mimi? Tena akitizama ile picha kule ndani, anaona wanakumbatia kwa mapenzi, wanakumbatiana. Mara nyingine yeye alikuwa hakumbatiwi, anaona wakigeuka huku pamoja. La haula wala quwwata. Nafsi ishawasha moto. Bwana, sallu ala nabii, msalie mtume. Shekhe, hapa hakuna cha Mungu wala na mtume, lazima nitamuonesha. Mara nyingine ni msikitini hivi, mara nyingine ni msikitini na watu wanapigana. Ukisema hakuna Mungu wala na mtume ndio ushakufuru. Hakuna kufuru nyingine, ndio hizo hizo, kwa sababu ya hasira tu. Mara nyingine mtu anaambiwa, shekhe, sikiliza, tamuita pale ustadhi atakuja kufanya sulhu. Asema shekhe, mimi sisuluhishiki. Mashekhe wengi washakuja, hali suluhishiki na mimi inshallah, yeye anajua zaidi, mimi najua zaidi, nitamuonesha, tutaoneshana. Basi yule bwana akaenda kutafuta panga, akasema wallahi leo nawaua. Eti katoka darasani kwa ustadhi muda mchache, kausiwa subira huyu, kausiwa awe mvumilivu huyu. Asema shekhe, kashani usia, lakini hapa nishashindwa. Unajua Imam Ghazali anasemaje? Anayekasirishwa alafu hata akasiriki anacheka tu, hehe. Asema huyu atakuwa punda, lazima ukasirike. So tunayo nyongo sisi. Lakini yule mtu ambaye akiwa amekasirika akipewa nasaha hashuki chini, asema huyu ni shetani. Ukipewa maneno ya Allah useme basi. Mbona tumeyaona mengi katika marakizi hizi, mtu kaudhiwa, katuhumiwa, kashutumiwa, kafedheheshwa mbele ya watoto wake, lakini unakuta tunambembeleza, anashuka mpaka fulani moyo wake laini, mashallah. Ambia shekhe, hata isiwe laini, ashatajwa Mungu na mtume, nifanye nini tena? Imamu kashasema nifanye nini? Lazima nishuke chini, kwa sababu mimi naipenda pepo, na pepo iko pamoja na wasubirifu. Usipokuwa na subira, nyumba mbili utaziharibu, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera. Hufanikiwi kimaisha, hufanikiwi, huna subira. Hata bosi wako anakutukana yeye mpaka baadaye anarudi nyuma, ananyamaza. Lakini wewe mwenyewe maskini unajibizana na tajiri huyo, huendi pahala, we unakosea sana. Subira. Basi yule bwana alipochukua panga lake akasema, ama leo zao ama zangu, na waua wote pamoja na mke wangu, siachi mtu. Akaenda kuchukua panga, akalinoa, akavua shati lake, akawa anaingia chumbani, anataka kwenda kuua mtu ambaye amelala na mke wake ndani. Haufikiri basi hata waamshe. Muislamu wakati Sayyidina Muadhi anakwenda Yemen, alihusiwa na Mtume mambo 10, miongoni mwayo akaambiwa hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Unaona mke unampenda sasa hivi huwezi kumrejea, si umetoa talaka kidogo tu, shekhe shakuacha tena, ulipokuwa huna hata subira, eda kwenu beba kila. Umeona wapi mambo haya? Eti talaka ya kwanza mtu anaondoka kwao, umeona wapi? Hizo ni hasira, Ibilisi amekutawala. Umepewa mtoto mzuri, hutopata mke mwingine kama huyo. Na wanawake nao hivi hivi, unampata mtu anakutunza, anakulea, anakupenda, lakini wewe shetani unajitaka kujifanya kichwa cha familia, uambiziki. Tuwe na subira. Watoto leo tunawalea kama mayatima. Angalia watoto wako leo, waone unavyotaka. Ulikosa subira. Wako baadhi ya wanawake kwa mikono yao wametoka katika ndoa mpaka leo hawaolewi ng'o, hawapati hiyo nusra, na wanaishiwa kuziniwa. Inatia huzuni sana. Lakini kuna wanaume pia, kila akijaribu pahala pa kuoa hapati, Na kama amepata hawi sahihi kama yule mke wa mwanzo. Ulichokosa wewe ni subira. Tena ukiulizwa, shekhe, ulimwachia nini yule mwanamke? Ah, shekhe ni shetani tu, hata sijui ilikuwaje, lakini alikuwa muhimu sana yule mwanamke. Kwa nini ulishindwa kuwa na subira? Ufikiri maisha yanaenda hivi laini laini? Maisha ni ibtilaya na kila mtu ana mitihani yake. Na wewe kuwa mvumilivu Muislamu, kuwa na subira Muislamu. Huyu bwana akataka kwenda kuua, subira ameshindwa, kashindwa hata muda wa kutafakari. Ile anataka kwenda kuua, tahamaka, anakutana na mkewe, anatokea chumba cha watoto. He, we vipi? Ambia vipi nini mme wangu? Umelala wapi? Si niko na watoto. Akaambia walolala chumbani kwangu nani? Ambia kwani mtaka kufanya nini? Napanga. Ambia wallahi, hebu ngoja niangalie, si wewe. Akaona wamelala, ambia uff, wale walolala pale chumbani nani? Nikajua umechukua mwanaume umelala naye, nilikuwa nataka kuja kukateni kateni mapanga. Akaambia inna lillah, mme wangu yule ni baba yako na mama yako, wameingia tu ulivyotoka kutoka kijijini, nyumba yetu finyu, ukaona sina pa kuwalaza, niwapishe kitandani kwetu kwenye chumba chetu, ndio wamelala pale. Wallahi leo ungemuua babako mzazi na mamako, mtu uliokosa fikra na subira wewe. Anasikitika, ingekuwaje jambo hili? Wallahi subira ni kitu muhimu Waislamu. Hali yangu kiafya haikuwa nzuri siku ya jana, wallahi wa billahi. Nikaingia ndani ya gari, ilikuwa kuna pahala nataka kwenda. Nimewasha Toyota Lexus, nimetia gia, la haula. Nikaona watoto wanacheza pale mtaani pale, wanacheza mpira, wako pembeni. Nikasema hapana, ngoja nishuke ndani ya gari nitizame hawa watoto, hamna mtoto mchanga. Wallahi billahi alaikum, subira ni kitu kikubwa sana. Nimemkuta mtoto mchanga amewekwa sawa na ile tairi yangu, na nisingeweza kurudi nyuma, lazima ningeenda mbele, ningemuua pale pale. Nikaambia watoto achezeni mbali, naendesha gari, nasema wallahi mafundisho ya Mtume yameniokoa leo mimi. Subira, nilifanya subira ndogo na nilikuwa nina haraka ninapokwenda. Nikasema hapana, Muislamu ana instruction, Muislamu ana hidayat, na Mwenyezi Mungu kamwambia akifuata hizi sheria, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatohuzunika, hatosumbuka, hatopata tabu. Kuna watu wengi wana kesi mahakamani, walichokosa ni subira tu. Subira tuna uvumilivu, watu wamekosa. Kuna mambo mengi ya kusingiziwa, lakini wewe watu wakicheza kidogo na akili yako, ushaacha mke, ushatengana na mtu, huna subira. Qur'ani inasema ukisikia habari zimetoka huko, basi fatabayano, ziweke mkononi, tafuta kwanza thibitisho lake. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ukipata habari yoyote, bwana tumemwona mkeo hivi, mkeo hivi, na mahasidi wamo, kuwa na subira Muislamu, tafuta tafiti, usiwe na papara. Subira ndo maisha mazima. Tena watu wa subira wakatuambia hivi, wanatuambia subira. Angalia sasa kama mimi na wewe unaweza. Wanasema usikie pahala mkeo kachukuliwa, alafu kaenda na mtu fulani sehemu fulani mbaya, ukapeleleza mpaka ukaenda kama ni guest house, nyumba ya wageni, ukawakuta wanafanya matendo yale, kisha wewe ukashika panga ukataka kumpiga yule mtu, lakini ulipotaka kumpiga ukaingiza panga lako katika ala, ukakumbuka hadithi hii inasema, silman qata'aka, hebu ungana na anayekukata, wa'fu amman dhalamaka, hebu jaribu kumsamehe aliyokudhulumu, wahsin man asaa ilaika, hebu mfanyie kheri aliyokufanyia unyama. Huyu mtu ukamkumbatia, ukambusu, ukamwambia afautu anka, Nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa subira wanasema bado hujaiweza subira, kwa sababu ulihamaki, ila kidogo umejaribu subira. Subira ni ngumu, lakini ni tamu sana. Tengenezeni mambo yenu kwa kupata subira. La mwisho Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume, anamwambia mwenzie, ala uriki mratul janna, nikuoneshe mwanamke wa peponi, mtu ambaye bado hajafa lakini Mtume alimuita ni mtu wa peponi. Akamwambia, wama hiya, hebu nioneshe. Asema hiya mraatu sauda. Unamwona yule dada mweusi yule anapita. Laqad atat nabii wa hiya usra, alimfuata Mtume akiwa na maradhi mabaya yale ya kifafa, anadondoka. Akamwambia Mtume, inni usra, mimi nina kifafa, wa inni atakashufa, alafu nikidondoka na kaa bure bure. Fad'u Allah ta'ala liya, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe shifa. Angalia Mtume akamwambia dada huyu, inshiiti sabarti, inshiiti sabarti walakil janna. Kama unataka mama, kuna ihda amrain, option hizi mbili. Subiri, angalia maradhi mabaya ya kifafa, subiri uendelee kuumwa, ndo maana yake. Walakil janna, utaipata pepo kwa tazkia yangu mimi. Wa inshiti, ukishindwa, basi da'autu Allah yuafiki, nitamwomba Mungu utapoa maradhi. Mama akasema, asbiri ya Rasulullah, kama ni pepo, subira muhimu, maisha haya tunapita, walakin atakashufu, na huku kauchi si jambo zuri. Fad'u Allah ta'ala liya alla atakashafi ya Rasul, niombee tu nsikae uchi. Mtume akamwambiaje mama yule? Sasa nakupa bishara, nenda unapotaka mama, hautodondoka. Tembea juani, tembea kwenye mvua, tembea kwenye maji moto, nenda sokoni, nenda Kalime, wallahi hautodondoka kifafa. Sehemu moja tu, sehemu moja tu utadondoka. Ukiingia kwenye sala zako na ibada na adhkar, kitakujia kifafa hicho, utadondoka. Kwa hiyo unapotaka kuswali, chagua place ya kuswali, ujue hapa nitadondoka na lolote litakuwa. Basi huyo mama hakijamjia kifafa barabarani, akitenga amali zake, maskini unamkuta sahabia wa Mtume anadondoka. Umejifunza nini hapo? Ikiwa Mtume amemuondoshea barabarani dhiki zote, hakushindwa pia kumuondoshea hapa msikitini kwenye msalla. Lakini Mtume hakupenda kumnyima mama yule ujira wa subira, maiyatullah, ili apate ujira mkubwa. Innama yuwaffu sabirun, Allah asema hakika tutawalipa wasubirivu malipo yao bighairi hisab, bila hesabu hesabu. Wewe hutaki Mungu akulipe hivi? Na Mtume kila anayemwona hana subira alikuwa akimpa nyasia, na wengine hata walikuwa akimtukana Mtume. Marra ala kabrin bimraatin tabki ala ibniha, Mtume kamkuta mama analia kwenye kaburi, kashika kaburi, ndo kisha kufa mzima mzima, nimeonewa. Mtume akamwambia, hayo maneno unayosema hii kufuru, ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu, uwe na subira. Mama akamtukana Mtume, mbie ilaika anni, achana na mimi wewe, ma tusibi musibati, yalonipata hajakupata, yangekupata ndo ungejua. Mbebaji wa mzigo ndo anajua uzito wake. Nenda zako, niache kama nilivyo. Wala mtaarifuhu, hakumjua. Mwisho wa ubaya aibu. Ukimpita tu mtu unamjibiza, madereva, bodaboda, ukipita pahala mtu, we vipi wewe, una maana gani wewe? Unamjua ni nani? Na hata mtu kama humjui haina haja ya kumvunjia heshima yake. Mara nyingine mnatukana mawaziri, mnafungwa. Majuto mjukuu, kila saa ya rate. Muislam sio ya rate bwana. Huyu angalia anamtukana Mtume, ilaika anni. Watu wakamwambia innahu rasulullah.
Wewe mdomo wako leo ndo mwanzo na mwisho. Sasa yule ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ni mtume, ambia ndio. Unajiharamishia pepo mama. Unamtukana kipenzi, sikujua, sikujua. Sasa kama hukujua ndo utukane, huna subira wewe, huambiliki. Akaenda kwa Mtume, bahati nzuri hakuwakuta bawabani wale walinzi, akapita moja kwa moja, ambia ya Rasulullah, pole, nilikuwa sijakujua. Hasa kama hujanijua ndo utukane. Mtume akamwambia inna sabra inda sudmatil ula. Subira mama ni katika jambo la mwanzo kabisa, sio ushakufuru ndio unafanya subira, sio nishapiga mpaka nishachoka nimeamua tu nivumilie. Hapana, usiwe hivyo. Subira pale inapotokea ta kakutukana kakuzomea, pale pale ndio subira. Usiseme tuamue kufanya subira sasa nishachoka. Hapana, usione huna njia ndio maana unafanya subira. As-sabru inda sudmatil ula. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wasubirifu. Sina maneno mengi, mashekhe wengi wanasema kuikumbusha siku ya Arafa. Tuifungeni siku ya Arafa. Kiukweli hatuwezi kuwa kitu kimoja sisi maamuma mpaka tunachanganikiwa, kila mmoja Arafa kesho, Arafa kesho kutwa. Sasa tushike wapi? Midamu hizi siku 10 zote zinaruhusiwa kufunga funga ili usikose siku ya Arafa. Tufungeni Waislamu, tuna madhambi mengi tu yametujaa. Sasa ofa za bure bure, miaka miwili ya madhambi iliyopita, mwaka uliopita na mwaka ujao wa madhambi. Wallahi wa billahi, usikubali kuikosa Arafa. Mimi nikwambie, pamoja na msimamo wangu na nimeridhika nao, lakini sikubali hizi siku zote nitafunga. Hizi siku zote hizi nitafunga. Ile siku ambayo watu wengine wanahisi leo ndo Arafa, basi nitaifunga. Ile siku ambayo wengine wanasema haikuwa Arafa, zote nitafunga, alimradi niingie katika cheo hiki nisikose, kwa sababu atakayeipata Arafa ya hakika, basi kama ndani ya mwaka huu atakufa, ana ofa ya kufutiwa madhambi mpaka mwaka ujao. Kwa hiyo tufungeni Arafa inshallah khair, na tumombe Mungu mwakani nasi atupeleke katika nyumba yake tukufu, nyumba ya Makka. Na walioenda hija vile vile Mungu atakabalie ibada yao ya hija. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Au billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد زاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.